Kama vijana wa hamasa Mbeya mjini tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Clemence James Mwandemba na katibu Sili Rafaeli Molel, tuna kampeni inayokwenda kwa jina la Safisha Jiji la IPU likae KIPU. Na katika kuzingatia hilo, tukaona siku hii ya tarehe 9 Disemba tuitumie katika kuja kusafisha katika soko la Iyunga, kata ya Iyunga, soko la Ikuti. Tumekuja kufanya usafi. Lengo ni kuwakumbusha watu ya kwamba kipindi hichi cha mvua kuna magonjwa mengi ya mlipuko hutokea. Kwa lengo la kuja kufanya usafi katika mazingira haya ya masoko ni kuhakikisha bidhaa au vyakula vinavyokuwepo katika eneo la soko kabla havijamfikia mtumiaji wa mwisho vinakuwa katika hali ya usafi, na hivyo kuwafanya afya za Watanzania kuendelea kuwa imara na kuwa thabiti na kuendelea kujenga taifa letu kwa kuunga mkono shughuli zote zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Siku ya leo tulikuwa tunafanya usafi katika soko la Ikuti hapa Iyunga, lakini pia siku hii ya leo tumefanya kama ni special kwetu sisi kwa sababu ni tarehe ambayo ni tarehe nzuri ambayo ni ya uhuru, tarehe 9 mwezi wa 12. Lakini pia tunapofanya usafi tunahamasisha pia wakina mama, vijana pamoja na wanaozunguka eneo la soko kuweka mazingira yetu kuwa safi na kufanya biashara kukiwa na maeneo masafi na mazingira yetu. Tumeamua kufanya usafi kwa sababu katika masoko yetu unakuta vitu vinavyozunguka soko ni vingi ambavyo ni vichafu. Mfano, unakuta kuna maganda ya maembe, ya maparachichi, yanakuwa yamezagaazagaa masokoni. Kwa hiyo inabidi tufanye usafi kwa ajili ya kuliacha jiji letu kuwa safi.
Tuna vingi vya kujifunza katika hali ya kufanya usafi, kwa sababu mikoa mingine na sehemu zingine tunasikia majanga ya kipindupindu, lakini pia sisi tumejifunza kuona kwamba kuna watu wanatamani wangekuwa wanafanya usafi ila wanakosa ule mwamko kwa sababu hamna wanaowaamsha. Ila sisi tumejifunza hicho kitu, lakini pia na wenyewe wamejifunza kutoka kwetu. Wameona kabisa hata juma lijalo, Jumamosi ijayo au siku yoyote wanaweza wakapanga wakafanya usafi wao kama wao kwa ajili ya sisi tulivyowaamsha. Na sisi hatujaanzia hapa, kwa sisi ni mwendelezo. Mpaka saizi tumefanya usafi mara 4. Hii leo ilikuwa ni siku ya 4 kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya uhuru, tumeifanya iwe kubwa zaidi, lakini hatujaanzia hapa. Tulianzia Iwambi, tulianzia kata ya Rwanda, tukafuata Iwambi, leo tumefuata Iyunga hapa. Juma lijalo tunaingia sehemu nyingine. Kwa ni issue ambayo ni mwendelezo, ni kampeni ambayo mwendelezo ambayo ina jina lake kabisa. Inaitwa Operation Safisha Jiji, jiji la IPU likae KIPU. Kwa ni mwendelezo.
Kwa sababu ni jukumu letu sisi vijana kufanya usafi eneo lolote lile. Kupitia usafi huu nimejifunza mambo mengi na tunahamasisha vijana hata wazee pia kujitokeza kwa wingi kufanya usafi eneo lolote lile na sehemu yoyote ile, kwenye masoko, majumbani, mashuleni, kila sehemu.
Kweli tumejifunza, wakati mwingine nasema nimejifunza mengi. Nafikiri itakuwa ni endelevu, sio kwamba kitakuwa ni kikomo. Itakuwa ni endelevu baada labda angalau hata wiki tutakuwa tunawaambia vijana ili tuendelee kufanya usafi na kata yetu ya Iyunga iwe safi. Kwa kweli nimelipokea kwa mikono miwili na kwa heshima kubwa sana na kwa furaha kubwa mno. Nimelipokea vizuri. Kawaida tuna utaratibu wa kufanya kila baada ya kila mwezi ndio tuna vijana huwa wanaamka kufanya usafi. Lakini kwa hili nimejifunza ikiwezekana tuwe tunafanya usafi hata kwa kila wiki. Kwa mtaa wangu kidogo hauko vibaya sana, pamoja na kwamba kuna changamoto. Mimi na wakazi wengi mtaa wangu wa Ikuti, wanafunzi wa chuo cha Musti ni wakazi wengi sana. Sasa ni changamoto, wengine unakuta wanatupa taka ovyo, lakini tunaendelea kuwafundisha kila siku, kuelimishana.
Vijana huwa wanahamasika baadhi yao kufanya usafi, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Dr. Tulia Ackson wako vizuri kwenye kipengele hicho, huwa wanajumuika kufanya usafi, lakini wengine bado huelewa, hawajui nini maana usafi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa siku ya leo kwa jinsi walivyojitokeza kufanya usafi ili wajifunze na vijana wengine. Kwanza wamekuja kufanya pamoja na kuadhimisha siku ya Uhuru Day. Ni siku ambayo tumeenda kwenye kipindi cha mvua, na tunavyokuwa na mvua kunakuwa na milipuko mbalimbali ya maradhi. Kwa hiyo kupitia zoezi hili nina imani na wao watajifunza nini maana ya usafi, ili kata iwe safi, mitaa iwe misafi, kuepuka maradhi hasa kipindi hiki cha mvua tusipate milipuko. Kwanza ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, Wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata mahusiano kati ya viongozi na vijana wa Chama cha Mapinduzi tunashirikiana kwa pamoja, na ndio maana wameamua kuja kwenye kata yangu na mimi nimewapokea, nimewapa big up. Kwa siku nyingine watakavyokuwa wanakuja kufanya usafi, mimi nafikiri tutatoa hamasa ya kutosha ili na vijana wengine wote wa kata nzima waje washiriki na wenzao, waje wafanye usafi, kwa sababu hili swala sasa ni la vijana. Sisi wazee tunawapa sapoti, lakini vijana ndio nguzo yetu sisi wazee.
Kwanza kabisa hii operation Safisha Jiji, leo tupo kata ya Iyunga, lakini tulianza kata za nyuma. Tulianza kata ya Rwanda, tukaja kata ya Iwambi, lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini tuliona kuna haja ya kuwa sehemu ya kusafisha jiji letu. Tuliona tuwe sehemu ya kuhamasisha wananchi wa jiji la Mbeya kufanya usafi, lakini pia kuiunga halmashauri ya jiji la Mbeya iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi katika kusafisha jiji, kuhakikisha mazingira ya maeneo ya kata za halmashauri, kata zote 36 zinakuwa safi kwa kushirikiana na wazabuni, madiwani, wenye viti wa mitaa, mabalozi na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ishu kubwa ni kwamba hii ni operation Safisha Jiji ambayo kila kata itafikiwa, na kiutaratibu kila mwezi huwa tunaenda kata 4. Kila Jumamosi ya wiki huwa tunachagua kata moja, tunafanya usafi maeneo ya masokoni na kuzindua baadhi ya mifereji mbalimbali. Lakini sisi hatusemi tu vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii operation inawagusa watu wengi, kwa sababu tunavyosafisha jiji manake tunakabiliana na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, kuhara na masuala mbalimbali. Kwa hiyo hatujafungamana sana na chama, lakini wapo vijana wengine wanakuja wanatuunga mkono. Tumeona tumefika kama leo sokoni, wananchi wanakuja wanabeba, mimi pamoja kama sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini jambo wanafanya vijana wa Chama cha Mapinduzi ni jambo jema, ngoja niwaunge mkono. Kwa hiyo vijana wote wao wa vyama vyote tunawakaribisha, ukisikia tunaenda kata fulani waje tuungane nao. Sisi hatuangalii chama, sisi tumedili kwenye operation ya Safisha Jiji. Imekuwa na impact kubwa sana kwa sababu kwanza kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya kuna utaratibu wa kubeba taka kwenye maeneo mbalimbali. Sisi tunapokuja manake matokeo yanakuja chini, kwa sababu hata wananchi wenyewe wanasema kwamba da, hii tunatamani ingekuwa mnafanya kila siku. Kwa impact kwamba tumeona kwamba mitaro inazibuliwa, lakini pia takataka nyingi tunazitoa kupitia operation hii ya Safisha Jiji, kwa sababu tunakuwa watu wengi na tunakuwa na magari ya takataka na tunakuwa na wazabuni. Kwa hiyo inakuwa na impact kubwa sana, jiji linakuwa safi, lakini kubwa zaidi kuna namna hii project tunawahamasisha watu wengine wanaichukulia positive na wao wako tayari kuendelea na michakato mingine. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na matokeo yamekuwa ni mazuri sana.
Mimi nashukuru sana kwa vijana wa CCM kuja kutusupport katika issue ya usafi, kwa kuwa usafi ndio kila kitu. Mimi binafsi imenifurahisha kwa sababu tumefanya wananchi wametambua jambo hili la msingi na tumewapa kama surprise, wameelewa ya kwamba usafi kwa ujumla uchagui chama, uchagui dini, uchagui kabila, uchagui eneo, kila mtu lazima awe msafi. Kikubwa mimi nataka kutoa tu maoni yangu juu ya wana Mbeya. Mbeya bila usafi, bila uchafu inawezekana, na Mbeya na uchafu inawezekana. Ni sisi wananchi tuamue kuchagua, tuwe wasafi. Kikubwa tujitolee katika issue ya kulipa ada ya taka, kwa kuwa tukilipa ada ya taka ndio kila kitu kinaenda. Na naomba kila mwananchi ajue ile 2000 yake ya kaya anaolipa ndio inaopelekea sisi tuweze kufanya kazi. Tusipolipa ada ya taka, issue ya usafi inakuwa ni ngumu, kwa kuwa inahitaji fedha, inahitaji gharama kubwa sana. Sasa changamoto kubwa iko kwa wananchi, wamekuwa ni wavivu kwenye issue ya kulipa ada ya taka kwa makusudi tu. Sasa sisi wazabuni kwetu inatuia ngumu kwa kuwa gharama za uendeshaji ni kubwa. Pia nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu kwa mheshimiwa diwani kwa sababu ni moja mtu ananisupport kwa namna moja au nyingine katika issue ya usafi, kunipa moyo, kunisaidia kwa changamoto zote. Mtendaji wangu wa kata pia naye ni moja ya watu ambao wananisaidia katika issue ya usafi. Changamoto zinazojitokeza katika issue ya usafi zote wanazitatua kwa wakati, na ndio maana moja ya kata safi na sisi pia tumo, hatupo kwenye zile kata ambazo zina changamoto. Vijana CCM wamejiwekea utaratibu wao wa kupita kwenye kata kutusaidia, kwa kuwa sio kata ya kwanza hii, lakini nashukuru kwa sababu wamechagua ni moja ya kata, wamekuja kwangu, ni jambo la msingi kwa sababu wameona umuhimu wa usafi, wamejua thamani ya usafi na wamejua nini maana ya usafi, ndio maana wamejitolea kuzunguka ndani ya jiji la Mbeya kufanya usafi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.